Mastaa Yanga waahidi kulipa kisasi nchini Algeria. E bwana, wachezaji wa Yanga wakiongozwa na mshambuliaji Fiston Kalala Mayele na Kennedy Musonda wamesema kuwa bado wana nafasi ya kushinda mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho Afrika watakapocheza nchini Algeria dhidi ya USM Alger. Timu hizo zinatarajiwa kurudiana Jumamosi ya wiki hii huko nchini Algeria baada ya mchezo wa kwanza uliochezwa kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam na kumalizika kwa Yanga kufungwa kwa mabao 1-2 nyumbani. Yanga wanahitaji uwiano wa mabao 2-0 ili wajihakikishie nafasi ya kutoa kombe la shirikisho barani Afrika. Akizungumza na gazeti la Sport Extra, mshambuliaji wa Yanga Kennedy Musonda alisema kuwa wana dakika 90 nyingine za ugenini za kuipambania Yanga na kuandika rekodi ya kubeba kombe hilo. Musonda alisema kuwa kama wachezaji wameumizwa na matokeo hayo waliyoyapata nyumbani, ambayo yatawafanya waongeze bidii ya kupambania timu na kupata matokeo ya ushindi. Na nukuu, tunafahamu kuwa mashabiki wa Yanga wameumizwa na matokeo na sisi kufungwa nyumbani, pia sisi tumeumia, hivyo wasikate tamaa, tuwaombe waendelee kutusapoti tutakapokwenda kurudiana ugenini, alisema Kennedy Musonda. Kinara wa mabao katika kombe la shirikisho Afrika Fiston Kalala Mayele ambaye amepachika mabao 7 mpaka sasa, akimwacha Langa Panel Chivaviro wa Marumo Gallants mwenye mabao 6, huku Mayele akiwa na mabao 7 na asisti 3. Yeye mara baada ya mchezo huo alisema kuwa wanakwenda kufanya kikao kikubwa na ni kikubwa zaidi ni kukumbushiana kwenda kulipa kisasi nchini Algeria. Mashabiki wetu wa Yanga wasikate tamaa kwa kupoteza mchezo wa kwanza wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika, kwani bado tunao nafasi ya kushinda mchezo wa marudiano. Haitakuwa kazi nyepesi kwetu, lakini kwa nguvu za Mungu ninaamini tunakwenda kupata matokeo mazuri ya ushindi ugenini, kwani kila mchezaji anafahamu umuhimu wa mchezo huo, alisema mshambuliaji huyo Fiston Kalala Mayele.